Kwenye mafuta hapa, haya nimeruhusu yatoke kutokana na hizi condition, lakini kama kuna kuanda declare au wamezungumza kwamba wamedanganya, wameleta double refined halafu wakazungumza wameleta crude, wanapigwa ile 25% pamoja na chaji nyingine ya kudanganya kwa mujibu wa sheria za TRA zinavyozungumza. Sitaki itumike advantage ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zetu Waislamu na Watanzania wengine walishwe chakula ambacho hakifai kwa kutumia sababu ya kwamba mafuta yanahitajika sasa hivi. We can't do that. Na ndio maana nilisema hizi sample zote zisimame, tufanye uchunguzi wa kitaalamu, tujue kama yana heavy metals, yana nini, yana impurities za namna gani, ili tuone kama yanafaa kuliwa kwa watu. Sasa hivi mpeleke amendment katika bunge hili linaloendelea, iwe mtu anapoleta crude oil au semi refined au double refined cooking oil, charges zitolewe. Ni lazima charges zitolewe.